Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, comedy space or comedy arena in Kenya imekuwa ikishift from time to time, and gone are the days whereby comedians ama upcoming comedians ilikuwa ni lazima waende Churchill Show, waende hizo ma audition zote ndio mtu apatikane, ndio mtu ajulikane kwa general public. So right now, because of easy access to the internet, a lot of things zimechange, and comedians right now, the upcoming comedians, wana find it easy to break to the general market ya comedy industry. We have seen in the recent times many comedians wenye ni wazuri sana, superstars, wamecome into limelight, and we have seen their great work. Tumeona watu kama kina Mokaya, tumeona watu kama kina Jack Find wamekuja kwa limelight mbio sana because of fast internet in Kenya, so wase wengi wanaweza access internet. And tumezoea kuona watu kama kina Crazy Kennar, watu kama kina Eric Omondi wamekuwa wakitawala comedy scenes for a long period of time, watu kama kina Flaqo. But all of a sudden the new god of comedy in Kenya may come up, and I'm talking about Jaymodecin. Huyu msee akianza kupiga skit zake alianza kuact kama dem before wase wengi wamjue, but all of a sudden amegrow kuwa one of the best comedians and actors in Kenya, of which tumeona hadi movie zake akipiga maskit zake, ni msee mwingine mngori sana. And recently pia amewin award ya kuwa the best comedian in Kenya. Huyu msee anaweza fit kwa kila character, like anaweza copy kila msee na aingiane the way msee ana talk, the way msee anafanya vitu zake. So Kenyans wakaanza kumpenda to the extent that huwezi skip video zake, because watu wanakuwa happy, watu wenye wako depressed wakiona clips kama hizi wanakuwa happy. And we have seen the series zenye amekuwa akitengeneza YouTube, and hizi ni series zinapiga views mingi within a short period of time. Hii ni kumaanisha tu a lot of people wamemkubali kwa Kenyan ama kwa comedy industry ya Kenya. That's why they want more and more and more. And hii inafanya tuwonder where Crazy Kennar ako, where Crazy Kennar amepotea, cause Crazy Kennar amekuanga akipiga skit zake pia, and mostly amekuwa akipiga skit zile zenye haongei, like zile skit unaweza relate nazo, so wase wengi pia walikuwa wanampenda. But after the rise of Jaymo, Crazy Kennar ameanza kwenda missing, haonekani sana like before. So in Kenyan industry kila msee ako tu na time yake ya kushine. Kuna time yako unaweza piga vitu zako hadi useme ni kama Kenya yote inakukubali, but kuna time inafikanga mahali Kenyans pia wana switch, wanazoea content yako to the extent that watu wengine pia inaanza kuwabore. So wasasa hiyo wamekubali Jaymodecin, and Crazy Kennar itakuwa ni ngumu sana ku come back to the industry. We have seen how comedians wanakuja wakienda. The only comedian mwenye amekaa kwa industry sana for a long period of time ni Eric Omondi. Remember Eric Omondi alianza way back from 2008 up to now. Yeye na I think DJ Shiti, hao ndio comedians wanaenda na generation zote, wana create vitu zenye zinaendana na the modern world na the modern technology, so it's easier for young people kuwa support, cause a lot of people wenye wana consume hizi content pia ni young people. So in Kenya industry inafaa ukipata chance yako ya kushine kama sasa hivi vile Jaymodecin ana shine, inafaa if you get money you invest, upige vitu zako zikuwe sawa, uweke investment then upotee. Cause in Kenya superstars wanatokea kila siku. Imagine place kama TikTok, in a week TikTok inaweza kuwa imetoa superstars ama influencers kama watano every week, every week in Kenya. So imagine in a period of one year kutakuwaje? So it's high time pia wasanii wakipata chance, wakipata do wa invest kwa vitu zingine.